Habari zenu ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ambayo ni PAN EDUTAINMENT, hamjambo? Nami si jambo kama kawaida. Nanjye nta kibazo mfite. Mimi Mwalimu Jasper ninaenda kuwafundisha somo zuri la Kiswahili ambalo litajikita katika sentensi muhimu za Kiswahili. Tunaenda kutazama sentensi mbalimbali muhimu za Kiswahili, ila tutajaribu kutazama hizi sentensi katika mazingira ya vyakula na vinywaji ama katika mgahawa. Tunapoenda mgahawani, je, tutatumia maneno gani? Tugiye nko muri resitora tuzakoresha yahe magambo, tuzakoresha izihe nteruro? Nibyo tugiye kureba aka kanya, tugiye kurebera hamwe mu by'ukuri isomo ryiza cyane. Ninawashawishi, ninajaribu kuambia msikawie kuja nyinyi nyote kwenye chaneli yetu. Mwese muze ntimutinde kugira ngo twigane neza iri somo, kwa sababu somo hili litakusaidia katika kujinusuru, uzikura ahantu mu by'ukuri utaruzi. Utajinusuru katika mazingira mbalimbali haswa ya mgahawa ama hoteli. Unapoenda hotelini, je, utatumia Kiswahili gani kama hujui baadhi ya sentensi hizi? Niba utazi interuro zirimo hano, mu by'ukuri uzatsindwa kuvuga mu by'ukuri ubure n'ibyo washakaga kandi wari ubigenewe. Ndio maana sasa ninakualika, ninakwambia njoo, njoo hapa ujifunze Kiswahili kizuri. Ngwino wige Igiswahili cyiza. Bila kukawia, tudatinze, twende moja kwa moja hapa kwenye ubaoni. Reka tuze ahangaha ku rubaho twige mu by'ukuri. Tunaanza, turatangiye, tunaanza, kuanza no gutangira. Unaweza kusema ninahitaji maji baridi. Maji baridi. Ni nko ngo ndifuza cyangwa ndashaka amazi akonje. Tunasema maji baridi. Maji baridi na amazi akonje. Ninahitaji maji baridi. Ushobora kujya muri restaurant, unaweza kwenda mgahawani ukamwambia mtu fulani, jamaa, unaweza kunipatia maji baridi? Unaweza kunipatia maji baridi? Ushobora kumpa amazi akonje? Maji baridi. Ninahitaji maji baridi. Ni ndifuza cyangwa se ni ndashaka amazi akonje. Nambari ya pili, hapa tuna sentensi ambayo tunataka utupunguzie bei kidogo. Tunataka utupunguzie bei kidogo. Ni ngo turashaka utugabanyirize igiciro ho gakeya. Igiciro cyawe uri kutubwiraho kirakakayemo ukuntu ugabanyaho, punguza kidogo. Kupunguza kidogo ni ukugabanya gake. Sasa unaposema tunataka utupunguzie bei kidogo, muba muri abantu benshi mukajya kugurira ahantu, noneho mukavuga muti tunataka utupunguzie bei kidogo. Niba uri umwe unaweza kusema ninataka unipunguzie bei kidogo. Ndifuza ko wangabanyirizaho igiciro. Kupunguza bei. Punguza bei ndugu yangu. Ushobora kubwira umuntu uti gabanya igiciro. Hey, 100,000 ntabwo mbifite. Sina 100,000. Punguza, jaribu kupunguza bei. 100,000 ntabyo, jaribu kupunguza bei ndugu yangu. Gerageza ugabanye igiciro. Bei ni igiciro. Bei. Nguo zako ni nzuri sana tena ni mpya. Nguo zako ni nzuri sana tena ni mpya. Ukaza ukareba umuntu ukavuga uti imyenda yawe ni myiza cyane kandi ni mishyashya. Nguo mpya, imyenda mishya, nguo mpya. Ha? Nguo zako ni nzuri sana tena mpya. Tena ni kuvuga ngo nanone kandi izi ni nshyashya. Iyo myenda ni mishyashya tena mpya. Chagua kila kitu hapa. Unapomwambia mtu chagua kila kitu hapa, ni kuvuga ngo hitamo buri kimwe cyose. Niyo mpamvu imyenda ya myenda batoratoranya yitwa chagua nyine, niho byaturutse. Kuchagua ni gutora, gutora mu bintu byinshi unachagua. Chagua kila kitu hapa. Jaribu kuchagua vizuri, gerageza utore neza. Kuchagua ni ugutora. Tunaenda kuwachagua viongozi, tugiye gutora. Lakini katika Kiswahili tunasema pia kupiga kura. Kupiga kura nanone ni ugutora. Kupiga kura ni kuchagua kiongozi ambaye anakufaa, gutora umuyobozi ugukwiye.
Cyangwa se ukwiriye, ambaye anafaa. Mtu ambaye anafaa ni umuntu ukwiye kuba yatorwa nyine, kuchagua, kupiga kura. Niyo mpamvu n'amajwi mu matora yitwa kura, kura. Kura 300, amajwi 300. Ntabwo wavuga sauti kuko sauti n'ubundi n'ijwi mu Giswahili ni amajwi, ariko mu matora ho tuvuga kura, kupiga kura, gutora. Hapa sasa unaposema nguo zako ni nzuri, hapa tumetoka hapa, chagua kila kitu hapa. Niyo ngo hitamo buri kimwe cyose ahangaha. Ninataka kulipa, nitamlipa nani? Ninataka kulipa. Iyo uvuze ngo ninataka kulipa, niyo mvuga ngo ndashaka kwishyura. Ninataka kulipa. Nilipe bwana, nyishyura, nilipe. Ninataka kulipa, ndashaka kwishyura. Nitamlipa nani? Tuvugira umaze kurya urangije muri restaurant ukavuga uti ninataka kulipa. Nitamlipa nani? Ninde ndi bwishyure? Nitamlipa nani? Kulipa. Nitamlipa nani? Ninde ndi bwishyure cyangwa ninde ngiye kwishyura? Nitamlipa nani? Hapa nambari 7 unaweza kusema hapa tuna vinywaji baridi. Vyakula ni byo kurya, vinywaji ni byo kunywa. Kunywa ni ukunywa nyine mu Kinyarwanda. Sasa unaposema hapa tuna vinywaji baridi, ni ukuvuga ngo hano dufite ibyo kurya bigize gute? Ibyo kunywa. Kumradhi, hapa tunaposema hapa tuna vinywaji baridi, ubushatse kuvuga ngo hano dufite ibyo kunywa bikonje. Yaba ari inzoga cyangwa se fanta cyangwa ji, ni ibyo kunywa bikonje, tubyita vinywaji. Vinywaji baridi. Ushobora kwinjira muri restaurant ukabaza uti je, mna vinywaji baridi? Ese mufite ibyo kunywa bikonje? Ndio, tuna vinywaji baridi na chakula baridi. Ariko ibyo kurya bikonje byo kiba ari ikibazo. Chakula baridi cyangwa vyakula baridi ni ibyo kurya noneho bikonje. Baridi. Twabonye ko baridi ari imbeho, ariko ikintu cyose kitu baridi ni ikintu cyose gikonje. Hiki kiti ni baridi sana. Iyi ntebe kikonje cyane. Kitu baridi. Baridi ni ikintu cyose gikonje. Chakula cha kunywa ama kinywaji byose bisobanura baridi. Uyongeyeho kajambo baridi, chakula baridi ama kinywaji baridi, uba ushatse kuvuga ikintu cyose cyo kunywa cyangwa cyo kurya gikonje. Hapa nambari 8 unaweza kusema chakula kimeiva, pakua. Kuiva ni ugushya. Chakula kimeiva, ibyo kurya byahiye. Pakua, kupakua ni ukwarura. Ninaenda kupakua chakula changu, ngiye kwarura ibiryo byanjye. Ninaenda kupakua chakula changu. Chakula, kupakua, kwarura. Ha? Jaribu kupakua vizuri. Gerageza warure neza ibyo kurya. Pakua vizuri chakula hiki. Gerageza, gerageza. Pakua, jaribu kupakua vizuri chakula hiki. Gerageza warure neza ibi byo kurya cyangwa se aya mafunguro. Sasa hapa kuiva ni ugushya kw'ikintu. Chakula kimeiva. Ama unaweza kusema chakula ni tayari. Chakula tayari. Chakula tayari, njooni tule. Nimuze turye chakula tayari. Bivuze tayari ni ukuvuga ngo byatunganye. Ibyo kurya byatunganye, byahiye. Hapa unaweza kusema wamepika chakula kitamu. Wamepika chakula kitamu. Batetse ibiryo byiza biryoshye. Chakula kitamu, kitu kitamu ni ikintu kiryoshye. Chakula hiki ni kitamu, ibi byo kurya biraryoshye. Niletee chakula kitamu. Ukabwira uri guseriva ukamubwira uti niletee chakula kitamu. Hapa nambari 10 unaweza kusema nina ugali lakini sina kitoweo. Kitoweo ni mboga. Hano ni ngombwa ngo mfite ubugari lakini sina kitoweo, ariko simfite uburisho. Tubyita uburisho cyangwa se imboga zo kuburisha. Ikintu cyose ugiye kurisha nk'ubugari cyangwa se umuceri, wenda tuvuge ni inyama, ni imboga zisanzwe, ni samaki, samaki ni ifi, icyo gihe uzakoresha kitoweo. Icyo ngicyo, ibyo ngibyo, imboga tuzita kitoweo. Nina ugali, mfite ubugari, lakini sina kitoweo. Kitoweo. Nujya Tanzania, nujya ahandi bakoresha ururimi rw'Igiswahili, uzumva babikoresha cyane. Jamaa huyu ana kitoweo kizuri. Hiki kitoweo ni kizuri.
Ngo izi mboga ziraryoshye cyane. Wenda uri kurya ubugari ufite n'isamaki ku ruhande, samaki cyangwa se ifi, icyo gihe iyo fi irahita yitwa kitoweo. Kitoweo. Cyangwa uri kurya umuceri ufite n'imboga uri buze kuburisha, birahita byitwa ibyo ngibyo ugiye kurisha umuceri ni kitoweo. Sasa hapa tuna nambari 11 ambayo ni umeandaa mchuzi rojorojo. Mchuzi rojorojo. Tunaposema mchuzi rojorojo, kitu rojorojo ni kitu ambacho ni maji maji, maji maji, ibintu birekuye cyane. Lakini tunatumia rojorojo haswa kwenye mchuzi. Cyane cyane dukoresha rojorojo iyo tuvuga umufa cyangwa se isosi. Ni ukuvuga ngo isosi irekuye rero, irekuye itarimwo akantu tuyita rojorojo, mchuzi rojorojo. Sasa unaposema umeandaa mchuzi rojorojo, ni wavuga ngo wateguye, mu by'ukuri wateguye isosi idafashe, ntabwo ifashe, nta kantu karimo. Rojorojo ni amazi gusa, ni amazi urebye rojorojo. Hapa 12 unaweza kusema wapishi wa mgahawa. Mgahawa ni restaurant. Wapishi wa mgahawa huu ni safi. Aba batetsi, mpishi, mpishi ni umutetsi mu Kiswahili. Mpishi, kupika, biva ku ijambo kupika, ari byo guteka. Sasa unaposema wapishi wa mgahawa huu ni safi, ni ngo abatetsi b'iyi restaurant basa neza cyane, bafite isuku rwose, ni abanyesuku. Wapishi, mpishi, kupika, guteka, wapishi, abatetsi. Tuendelee. Safisha vyombo vyote. Kusafisha ni gusukura. Kusafisha, gusukura. Ariko kupangusa ni uguhanagura. Kupangusa ni uguhanagura ahantu hari ivumbi. Ariko ugiye nko kuvuga ngo ninaenda kupangusa gari langu, uba uvuze ngo ngiye guhanagura imodoka yanjye. Lakini unaposema ninaenda kusafisha gari langu, ngiye koza imodoka. Kusafisha none ni ugukora isuku ya nyayo. Kusafisha. Niyo mpamvu umuntu witwa Safi ari umuntu ufite isuku. Safi, kitu safi, ama mtu safi, cyangwa ikintu safi, kitu safi. Unaweza kusema ubao wangu ni safi. Urubaho rwanjye ni rwiza, rufite isuku. Yule ni safi, mtu yule ni safi. Uriya muntu ni nta kibazo afite, ari smart, tubyita smart mu Cyongereza, afite isuku. Sasa unaposema ninaenda kusafisha nguo zangu ama viatu vyangu, icyo gihe mba ngiye gukora isuku y'inkweto. Ariko niba ngiye kuzihanagura gusa, ninaenda kupangusa, gukuraho ivumbi. Kupangusa, gukuraho ivumbi, kusafisha, gusukura ikintu, ushyiraho amazi, isabune, ibintu byose biri aho ngaho kugira ngo kibe kimeze neza. Tuendelee hapa sasa. Ninahitaji chumvi na pilipili. Ushobora kujya muri restaurant ukavuga uti sasa leta chumvi na pilipili. Ibyo ntibizakunanira. Chumvi ni umunyu, pilipili ni urusenda. Ninahitaji, nkeneye chumvi na pilipili, nkeneye umunyu n'urusenda. Chumvi, pilipili. Ibyo ngibyo ukabifata. Sentensi ya mwisho ni nawa mikono yako. Nawa mikono yako. Kunawa ni ugukaraba. Nawa mikono yako ni ugukaraba intoki. Karaba intoki zawe. Kunawa. Kwa ukweli mtupu, hizi sentensi zote ziko hapa ili wewe kuzizingatia. Jaribu kuzingatia sentensi hizi zote, utapata manufaa zaidi katika lugha ya Kiswahili. Gerageza gufata mu mutwe izi nteruro kugira ngo uzamure urwego rwawe, uzamure ubumenyi mu by'ukuri mu rurimi rw'Igiswahili. Utapata maarifa. Tunaposema maarifa ni ubumenyi, maarifa, elimu, ujuzi, manufaa. Tunaposema manufaa ni inyungu. Uzafata, uzamenya, uzagira inyungu nyinshi mu by'ukuri mu rurimi rw'Igiswahili. Kwa kweli mtupu, tunakushukuru sana kwa sababu umetutega sikio, umenitega sikio mimi Mwalimu Jasper, na umejaribu kutazama video yetu kandi wagerageje kureba video yacu. Jaribu kubonyeza ama kubofya kwenye subscribe. Gerageza ukande kuri subscribe ili kupata masomo yetu mengi zaidi, kugira ngo ubone amasomo yacu menshi cyane. Asanteni sana, mimi Mwalimu Jasper, tuko pamoja katika siku zijazo. Siku zijazo mu minsi iri imbere turi kumwe. Asanteni.